Maishani mwako. Vile vile penzi linaweza kukupa huzuni milele moyoni mwako, utakosa raha ya maisha hata kama una pesa, vitalala viungo vyako, kimawazo utakesha, sumu ya penzi hata kwa maziwa, sumu ya penzi hata kwa maziwa. Sio kwamba mimi nakukataa, ila moyo wangu unasita, wazazi wangu watanishangaa, nyumbani wewe umeshachoka. Kajala, sio kwamba mimi nakukataa, ila moyo wangu unasita, wazazi wangu watanishangaa, nyumbani wewe umeshatoroka. Ulinimwaga kama mchele, sisikia nidonoe, ukanifunga mpaka kitanzi.
Hiyo ni sehemu ya show ambayo aliifanya Harmonize, na hapa ndo tutakuja kugundua kwamba ni kwa namna gani BELLE 9 ameamua kufunguka mambo mazito sana baada ya hiyo show. Hapo ilikuwa ni onesho ambalo alitokea afanye Harmonize, lakini baadaye ilionekana BELLE 9 yuko around. Na baada ya hapo Harmonize akamuonyesha BELLE 9 kwamba ni kwa kiasi gani BELLE 9 amekuwa ni inspiration kwa vijana wengi, amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamemtia moyo Harmonize kuingia kwenye game. Ni watu ambao yeye amekuwa akiwasikiliza kabla hajawa Harmonize na wamekuwepo hapo. Sasa ile kuonyesha heshima anayostahili BELLE 9, BELLE 9, mzee wa sumu ya penzi, akaamua kuimba verse nzima ya BELLE 9 huku BELLE 9 akiwa hapo jukwani. Sasa ni kitu ambacho kiuhalisia ni kigumu kuona kwa wasanii wakifanya, inaonyesha ni namna gani mtu ana love, ana feel ile ule upendo ndani yake, ni kwa namna gani anajali na anathamini kipaji cha mwenzie na mtu mwingine ambaye kwa namna moja ama nyingine amekuwa na uwezo wa kufanya kile anachotaka kukifanya yeye. Sasa baada ya aina hiyo ya upendo, BELLE 9 hakunyamaza na yeye kama binadamu, kama mtu yeyote yule ambaye umetambua mtu ameappreciate kile unachokifanya, umetambua namna ambavyo mtu ametambua thamani yako by the way, na yeye akaona kwa nini ninyamaze? Basi na yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka hiyo video, aliambatanisha video hiyo na baadaye akaambatanisha na maneno yanayosomeka hivi, naomba ninukuu: heshima hujificha katika upendo uliopo moyoni mwa watu, na sio wote wanaweza kuionyesha, japo mara kadhaa nimeonyeshwa na inanipa moyo na nguvu ya kuhisi ninachokifanya ni sahihi. Lakini alichokifanya Harmonize, hii ni kubwa sana kwangu, kwa mashabiki na familia yangu, kutoka moyoni. Ndugu yangu Harmonize, hii ni zaidi ya upendo, heshima na kila namna ya thamani. Aliandika hivyo BELLE 9. Narudia, ni ujumbe mzito kidogo, naomba niurudie. Amesema hivi: heshima hujificha katika upendo na uliopo moyoni mwa watu, na sio watu wote wanaweza kuionyesha, japo mara kadhaa nimeonyeshwa na inanipa moyo na nguvu ya kuhisi ninachokifanya ni sahihi. Lakini ulichokifanya Harmonize, hii ni kubwa sana kwangu, kwa mashabiki na familia yangu, kutoka moyoni. Ndugu yangu Harmonize, hii ni zaidi ya upendo, heshima na kila namna ya thamani. Harmonize naye akaja kucomment pale chini akasema respect king, akanyanyua mikono juu akawa amemtag BELLE 9, BELLE 9 TZ. Lakini pia kuna Dula Planet ambaye tunafahamu ni mtangazaji maarufu na mkongwe kupitia Planet Bongo ya East Africa Radio na Friday Night Live ya East Africa TV. Amekuwa ni moja kati ya host ambaye wana heshima yake pia kwenye Bongo Flava, wasanii wengi wanamjua, na yeye akaja akaacha comment yake pale akaandika BELLE 9 akaonyesha nguvu. Lakini P Mawenge mzee wa Group Admin na yeye akaonyesha major love, akaonyesha ni kwa namna gani inaonyesha upendo zaidi. Duma Hector yeye mwenyewe akamwambia nice, nice. Mwingine anasema mimi nawaambiaga sana washikaji zangu kwamba siku nikipata pesa Naandaa tuzo yako peke yako na kuletea hata kama umefariki, itakaa juu ya kaburi lako. Mungu akupe nguvu na akuongoze zaidi Belle 9. Mwingine akasema huu ni upendo, lakini pia wewe mwenyewe kuonyesha kuthamini upendo huo ni ishara tosha bwana Belle 9. So kuna watu kibao ambao wameichukulia positive namna ambavyo Belle 9 ameposti. Tunajua kama wewe ni mtu ambaye unaifuatilia Bongo Flava kwa ukaribu zaidi, jina la Belle 9 huwezi kulisahau, huwezi kulivuka na huwezi kulipuuza hata kidogo, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wameibeba industry ya Bongo Flava kwa kiwango kikubwa sana, na wenyewe ikawabeba. Kwa lugha nyepesi, ni watu ambao wamekuja kwenye game na game ikawakubali vile vile. Yani kuna watu ambao unajua they are doing music, lakini wanasemaga hawajabahatika kukubalika, lakini kwa Belle 9 alipenya tangu miaka ya 2008, 2009, njia iliponyooka Belle 9 hajawahi kupoa na heshima yake imezidi kuwa pale. Ni moja kati ya vijana ambao wana hit song nyingi, lakini pia ni miongoni mwa vijana wanaosifika kwa kuandika freestyle kwenye ulimwengu wa chorus, na huwa zinakuwa kali, zinakuwa kubwa kupita kawaida. Kwenye moja ya interview amewahi zungumza wazi kwamba asilimia kubwa ya wasanii wengi waliomshirikisha kwenye chorus huwa anafanya freestyle, sio kwamba anaandika, anasikiliza nyimbo akiingia booth anafanya freestyle, lakini chorus inatoka kali sana. Kama ulikuwa ufahamu, ndani ya Tanzania miongoni mwa watu ambao tunawaita chorus killers, huwezi kumtoa Belle 9. Utamtaja Belle 9, utamtaja G Nako Wara Wara the Kankara, utamtaja Awesome, utamtaja mwamba mmoja hivi ambaye yeye ukitaka alie, basi atalia vibaya mno, namaanisha kwa wasanii wa kiume. Sasa hapo kuna Nuru Hel anaua sana kwenye chorus pia, na watu wengi kibao ambao ukiwapa chorus you'll never regret, huwa wanafanya poa sana. Ali Salehe Kiba haguswi, lakini narudi pale pale, ukitaja chorus killers huwezi kumtoa Belle 9, na amejizolea umaarufu mkubwa sana kwenye upande wa choruses, na unajua kabisa akisimama kwenye chorus ya ngoma yako, hasa wale wanaopiga miondoko ya hip hop au hata zouk, Belle 9 wanafanya poa sana. So anastahili maua yake ambayo Harmonize ameamua kumuonyesha. Kitu kingine kilichonivutia kwenye ule ujumbe wa Belle 9 ni namna ambavyo amemshukuru Harmonize kuonyesha upendo na kuonyesha kwamba anamthamini na kumheshimu yeye. Kwa sababu pale mwishoni kwenye video unamuona kabisa Harmonize anamsujudia ile ishara ya kumpa heshima chief ama ya kumpa heshima mfalme kwenye mila na tamaduni nyingi sana za Kiafrika. So watu wengi wanakuwa appreciated kwa staili hiyo na wanapewa heshima yao vile wanavyostahiki. Sasa si hilo tu, lakini kubwa zaidi lingine ambalo amelifanya Belle 9 ni katika ujumbe wake amesema si wote wana uwezo wa kuonyesha ile heshima na kuappreciate kitu kama ambavyo Harmonize amefanya. Anasema wapo ambao wanakuheshimu na wanajua kabisa umefanya kitu gani katika industry, lakini hawawezi wakakupa heshima wazi kama vile ambavyo Harmonize ameifanya. Anasema asilimia kubwa heshima inabaki moyoni, mtu anaweza kabaki nayo, lakini kwake jamaa ameamua kuitoa tena hadharani na kuonyesha umma kwamba huyu ni miongoni mwa vijana, ni miongoni mwa watu ambao tunatakiwa kuwaheshimu, kuwapa ile heshima yetu kwa kiwango kikubwa, lakini kuendelea kuwafanya wawe watu wanaostahili kuheshimika zaidi. Mimi ni nani nibishe, mimi ni nani nipinge? Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo chini nami nitapita moja kwa moja. Si mara ya kwanza kwa Harmonize kuonyesha uwezo, kuonyesha appreciation na kuwapa heshima wasanii wengine. Uwezo wa kuimba nyimbo zao si mara ya kwanza. Mpaka Christina Shusho alisema alishangazwa na hekima ya Harmonize na namna ambavyo amekuwa na upendo na anatamani kufanya naye wimbo. Kwa nini ametamani? Kutokana na namna ambavyo mtu ana respect, namna mtu ambavyo anajali na kuthamini mambo ya wengine. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo chini, mimi nitajibu moja kwa moja, maana Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.